Naam, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Lakini pia Waswahili waliwahi kusema kwamba mke wa mtu ni sumu. Kama unavyoona katika video hii, huyu ni mwanaume ambaye inadaiwa kwamba baada ya kutembea na mke wa mtu, hiki ndicho kilichoweza kumtokea. Naam, ukitazama katika sehemu za miguu yake zimekuwa kama za ng'ombe hivi, alafu ukiangalia pia nyuma huku ana mkia, yaani ni kwamba amebadilishwa miguu pamoja na pia kwa nyuma ana mkia ambapo ni kama ng'ombe, na hata ukimsikiliza sauti yake anapoitoa analia kama ng'ombe. Hili ni tukio la ajabu kidogo kutokea na linaleta mshtuko au linasikitisha na kuhuzunisha, pia linastajabisha kwa sababu ni tukio ambalo sio la kawaida. Kama ukimsikia kwa sauti anaonekana kama analia hivi, ni kama mtu ambaye analia na kuhuzunishwa na kile ambacho kimemtokea. So, hili linaweza likawa ni funzo ama fundisho kwa baadhi ya vijana ambao wamekuwa bwana wakisema bwana mke wa mtu sumu, lakini wanadai geto kuna maziwa. Lakini sasa kwa hali kama hii kidogo ni kama kujitakia matatizo hivi, kwa sababu ukitembea na mke wa mtu kabisa unajua kwamba kinachoweza kutokea ni kitu ambacho sio kizuri, na unaweza ukajikuta unapoteza hata maisha, kwa sababu bwana unaambiwa mke anauma, lakini pia kwa ujumla tu mapenzi yanakuwa yanauma sana, hasa pale ambapo unasalitiwa na msaliti wako na kuwa unamuona. So ni kitu ambacho kidogo ni tatizo kubwa sana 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 katika jamii yetu.
Karibu Fine Media TV. Hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe. Usiache kucomment, kulike na kushare video zetu. Asante.